Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu ni wengi kwa kweli. Watu ni wengi kwa kweli. Kila mmoja ameweza kuzungumza kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea la mdada ambaye kaweza kufanyiwa vitendo vya ukatili sana na watu wanaume watano ambao inasemekana wametumwa na mwanamke ambaye ni polisi. Huyo mwanamke polisi alikuwa ameolewa, sasa mwanaume wake akawa anamsaliti, kwa hivyo akawa anamsaliti na huyu binti. Sasa yule mwanamke polisi akaamua kutuma hawa wanaume wakamfanyia kitendo cha ukatili yule binti. Sasa hapa Chief Goodluck pia ameweza kuzungumza. Chief Godlove ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ambazo kuhusiana na hiyo issue kiukweli kimekuwa ni kitu kibaya sana kwenye jamii. Najua zile hicho kitendo ni kibaya sana kwenye jamii yetu. Kwa hivyo tumsikilize, alafu nitakupitisha kwenye maoni ya watu wanasema nini. So
Leo nimesadiki ule usemi wa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kweli nafikia hatua mwanamke unapoteza ubinadamu, unapoteza hofu ya Mungu, unapoteza imani ulionayo, unafikia hatua ya kwenda kukodi wanaume kwa ajili ya kumlawiti mwanamke mwenzio, binti mdogo unaenda kumharibia maisha kwa sababu ya mwanaume. Haijalishi huyo mwanaume ana part ya maisha yako, labda anakuhudumia stuff like that, sijui ni mmeo wa ndoa au la, lakini sikuona mimi makosa ya huyu mwanamke ambaye umeenda kuharibu maisha yake eti kwa sababu ya mwanaume ambaye wewe unatembea naye ambaye ni mumeo. Kulikuwa kuna taratibu ambazo ungeweza kuzifuata, ungemtafuta huyo mwanamke ukamuonya na akakusikia, lakini sio tabia ulizofanya za kwenda kumtengenezea mazingira, kalawitiwa, karekodiwa. Chukulia mfano binti yako, wewe mwanamke uliofanya hili, au wewe mwanamke ambaye una tabia za kwenda kufanya matukio kama haya kwenye jamii. Chukulia kwa mfano kumlazi, sio kwa mfano, kwa mfano. Kwa mfano huyo aliyefanyiwa hayo yote akawa ni binti yako. Wewe unaitizama hii video, libebe hili tukio kama ni la kwako, chukulia uzito wake. Yaani unaenda kukodi wanaume wa mlawiti binti ambaye anasemekana, au sijui kama anasemekana, sijui kweli, I don't know, kwa sababu sielewi nyuma ya pazia kuna nini hili swala, lakini mimi hata video yenyewe sijaiona, lakini nimeona tu video moja fupi mtandaoni, nilikuwa na scroll, nikaona anaulizwa unatokea wapi, wewe ni nani, yani ile tu alivyoshikwa. Nimeona video tu mtu kushika, yani ile tu moyo wangu ukapasuka, nikasema mtu anayefanyiwa hivi awe ni dadangu, haijalishi wewe ni nani. I say sasa hivi ingekuwa ni story nyingine. Yaani mimi ni mtu ambaye sina uoga na simuogopi mtu yoyote, hata uwe nani. Unatizama hii video, kama ni wewe ni mhusika wa hili jambo, umefanya mambo ya kifala sana, na sitaendelea kukaa kimya kama nitakuja nione tena kuna mtu ambaye amefanyiwa mambo ya kinyama mabaya kama haya mwanamke. Angekuwa mwanamume amefanyiwa, ningejisikia vibaya, lakini nimejisikia zaidi vibaya kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu naheshimu mwanamke, nampenda mwanamke na nampenda mama yangu. Kwa sababu mwanamke unapoenda kumfanyia kitendo kama hiki mwanamke mwenzio, it means ya kwamba huna hofu ya Mungu, umejiumba. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajiona kama wewe labda ndo una, yani wewe sijui mume wako anani, yani hicho kitakataka chake. Utakuta mwanaume wako mwenyewe ni takataka mmoja hivi mbwa. Utakuta mwanaume wako mwenyewe hana hela, ni maskini mbwa takataka. Unaenda kuharibu maisha ya binti, unaenda kuharibu maisha ya mtoto wa mtu eti kwa sababu ya hicho kitu. Hebu tuonee huruma hao mabinti. Hao mabinti wanapitia maisha magumu sana. Ukipata nafasi ya kukutana na hao mabinti ambao nyinyi mnaona kama ni malaya, ukipata nafasi ukakutana na hao mabinti ambao mnaona kama hawana future, wana wazazi wao wako vijijini wanawategemea, nyinyi shida hamjui hicho kitu. Au mabinti ambao nyinyi mnawadharau na kuwaona ni malaya, mnawaona kama ni hawafai, mnawaona baa, mnawadhalilisha. Hawa wanawake, hawa dada zetu Wana familia ambazo wameziacha kijijini. Sisi ambao tumetokea kijijini kwenye maisha ya chini tunajua vitu wanavyopitia. Kuna wanawake, kuna mabinti ambao anaenda kulala na mwanaume sio kwa sababu anapenda, anaenda kulala na mwanaume kwa sababu mtoto wake ambaye alizaa na mwanaume ambaye alimtelekeza anaumwa na hana pesa yoyote ya kwenda kumhudumia. Anaenda kulala na mwanaume kwa sababu tu hana pesa ya kodi. Anaenda kulala na mwanaume kwa sababu akishindwa kulipia kodi siku hiyo anaenda anatupiwa vyombo nje na hakuna mtu anayejali kuhusu yeye. Au mabinti wanapitia maisha magumu sana, lakini nyinyi hamjui. Unaenda kuharibu maisha ya binti wa watu, analawitiwa na watu karibia watano eti kwa sababu ametembea na mwanaume wako. Kwa nini usifocus kudili na mwanaume wako ambaye yeye ameacha hicho kidudu chake, ameacha kukifunga, ameenda kuanza kuhangaika na watoto wa watu? Unajua alimdanganya vipi huyo binti mpaka akaanza kutembea naye? Na unahisi kwamba yeye huyo mwanaume alienda kumwambia huyo binti kwamba mimi nimeoa au mimi nina mwanamke? Kabla hujafanya tukio baya kwa mtoto wa mwenzio, fikiria itamuaffect vipi, itaaffect vipi familia yake. Haujui huyo binti anaweza kawa na watoto, ana familia inayomtegemea. Sasa hivi toka amefanyiwa hivyo vitimbwi vya ajabu, unaweza ukakuta hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya tena sasa hivi, kwa sababu picha yake kila mtu anayo. Wakimuona wanaona, wanachukua tu ile tukio. Mimi kiukweli naongea hiki leo, mimi nitasimama na mwanamke yoyote anayeonewa, haijalishi mimi ni nani, nafanya nini kwa wakati gani. Hata nikiwa shimoni nitapaza sauti nikiona mwanamke yoyote anaonewa kwa namna yoyote, awe ni mama, awe ni binti, awe ni mtoto, as long as ni mwanamke, as long as ni kiumbe cha kike. Hawa ni watu ambao hawana, si niwaambiaje, kiukweli, kiuhalisia hili tukio limeniumiza sana. Mimi binafsi nimeumia kwa sababu mimi ni mwanaume, lakini mwanaume ambaye kesho nitakuja kuwa baba na nitakuwa nina binti, nitakuwa na mtoto. Lakini pia tukifanya haya matukio tunamdhalilisha mama, tunamdhalilisha mwanamke ambaye ndio wazazi wetu. Sisi duniani tumeletwa na wanawake. Lakini kibaya zaidi ni kuona mwanamke anamfanyia ubaya mwanamke mwenzie. Very sad. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Yaani mngepata kuwasikiliza hawa wanawake ambao nyinyi mnawaona ni malaya, hawana future. Hawa ambao mnaona kama wanajiuza kwamba hawafai. Yaani mkipata nafasi ya kuwasikiliza wale watu mnaowaona nyinyi kwenye jamii yenu hawafai, mkawapa sikio, mkawasikiliza maisha wanayopitia mpaka wakawa wanaonekana hivyo mnavyowaona, mngewaonea huruma sana. Sijajua familia ya huyu binti itakuwa inajisikia vipi sasa hivi, lakini mimi binafsi najisikia vibaya zaidi ambavyo wanaweza wakawa wanajisikia vibaya wao, lakini wao kwa sababu ni familia wanaweza wakawa wanajisikia vibaya zaidi yangu. Lakini hiki ni kitu kibaya sana, yani ni kitu kibaya sana. Mwanamke kwenda kuharibu mwanamke mwenzio eti kwa sababu sijui ya nini, kwa sababu ya mwanaume takataka. Utakuta mwanaume wako mwenyewe kenge tu moja hivi haieleweki, takataka tu. Unaenda kuharibu kizazi cha mwanamke kwa sababu ya mwanamke mwenzio. Yaani kama kuna mwanamke, kama kutakuwa kuna mwanaume, kama kutakuwa kuna mtu yoyote alikuwa anafikiria kumfanyia tukio lolote la ukatili mwanamke, basi ajue ukimfanyia hilo tukio wewe mwanamke, it means pia hata mimi utakuwa umenifanyia hilo tukio na nitakumind. Alafu sasa ubaya wangu mimi naweza nisikumind tu hivi kwa kupost video na nikakuloga vile vile. Hebu acheni kuwaonea wanawake. Acheni kuwaonea wanawake.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, yakaja akasema jamani, mbona sijaona hiyo video? Huyu aliyefanyiwa hicho kitendo ni mkubwa au? Yakaja akasema Tanzania ni nchi inayo kwamba Tanzania ni nchi inayo okay, sawa. Kwa sababu hivi unajua maana halisi ya star. Huyu ni mtu maarufu sio star. Okay. Yakaja sasa kwamba alafu kuna kitu nimekaa nimewaza, huyo mwanamke aliye waleta hao wanaume ashawahi kufanya na hao wanaume, anajua uwezo wao, ndio maana akawachagua wao. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba yani hapo umeongea point kabisa, kwa sababu kwamba na mimi nataka nione hiyo video ili nisikitike jamani.
Yakaja pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba da, inaumiza sana ise, yule mtoto ni mtoto mdogo. Huyo akaja akasema kwamba kuna mastaa wengi wametulia, hawasemi chochote, wakiwa kwenye interview wanajiita kioo cha jamii. Huyo akaja akasema pia kwamba tangu nimemjua huyu mshikaji leo kaongea point kidogo. Huyo akaja akasema pia kwamba sio mwanamke yule, ni msichana tena mtoto kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba amuonye nini, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, ila siku kwamba ile siku tulikubaliana hili basi tutaishi kwa imani. Huyo mama si ajabu huyo mwanaume akamuacha na akaenda kwa huyo dada. Kwamba huyo mama si ajabu huyo mwanamke akamuacha na akaenda kwa huyo dada. Yakaja sasa kwamba anaacha kukaa na mume wake vizuri, anamfanyia mwanamke mwenzie na yeye ana watoto wa kike watafanyiwa. Yakaja sasa kwamba msiishie tu kusema pambaneni, mumsaidie yule binti, ikiwezekana hata pesa pewe za pole, angalau inaweza kupunguza mawazo. Binti anajiona binti akajiona hajatengwa na jamii. Kwa sasa kwamba unamharibia binti maisha kwa mwanaume ambaye mmekutana ukubwani, na pia anaweza kukuacha muda wowote saa yote, halafu hujui hata kitovu chake kilipozikwa. Wanawake sisi jamani ni sumu kali sana, labda kama hajazaa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hili loimama chizi kwa kweli nimeumia sana, huyo binti ni mdogo mno. Ongea naye tu na imani kwamba angeongea naye tu na imani angemuelewa. Serikali tunaomba hawa watoto watafutwe. Yakaja sasa kwamba kwa hiyo mwamba anabadili rangi ya combat, anatoka na ya mabakabaka anakwenda kuvaa zile za orange. Okay. Yakaja akasema kwamba nimelia anasema kwamba nimelia haya maneno mazito sana, du, Mungu ampe faraja yule binti. Yakaja akasema kwamba nachukia wale watu waliomfanyia yule binti hicho kitendo cha kikatili. Anasema huyo msichana sijui kama she is still alive kweli. Yakaja sasa kwamba kwa hiyo wale jamaa ni wanajeshi, hii kolabo ni hatari. Yakaja sasa kwamba Mungu tusaidie, inauma sana. Kwa sababu kwamba inauma sana, achukuliwe hatua kali, maana ni mtoto mdogo, angeumia, angetumia busara. Wanaume hawachungwi jamani.